Nani huyu?
Anaitwa Diamond Platnumz.
Naam, kafanyeje?
Kaoa.
Sasa hiyo swala mimi siwezi kuliongelea kwa sababu sijajua kama kaoa au vipi. Wewe ndio unaniambia sasa hivi.
Kaoa shehe mkuu wa mkoa Dar es Salaam ndo kamfungisha ndoa. Huyu hapa, huyu. Sheikh Walid, huyu hapa.
Sasa mimi sasa siwezi kuingilia, sikiliza Sheikh.
Hii hapa.
Siwezi kuingilia mambo ya Diamond kwa sababu natakiwa upate ushahidi. Nitakwenda nimuulize shehe wa mkoa, kama atanijulisha basi itakuwa tabidi tumuombee dua kijana wetu aweze kukaa na mkewe.
Lakini mara nyingi unakuwa unamuombea mema kwamba bwana kijana naomba uoe. Sasa mara nyingi nasikiaga.
Mimi huwa namuombea, lakini sasa taarifa hii ya kuoa sasa hii ndio unanionyesha wewe, lakini sijajua kama kaoa. Sasa nitamtafuta shehe wa mkoa, ni rafiki yangu, nimuulize Diamond nasikia kaoa.
Kwa hiyo una wasiwasi kwamba Diamond inawezekana.
Sina wasiwasi kwa sababu hili ni jambo la kawaida, sina wasiwasi. Uhakika sijapewa, nikipewa uhakika basi sina wasiwasi.
Kwa nini unakuwa na ukakasi kuhusiana na
Wa nini? Ukakasi wa nini?
Kwa sababu picha na video zinajionyesha mitandaoni.
kuhusu dada
Sijaziona mimi, ndio maana
Si ndio nakuonyesha
ndio hizo picha inaonyesha?
nasema sijaziona. Watu sasa hivi watu wanatengeneza. Kwani hujaona watu wanavyotengeneza? Ngoja nikuulize, hujaona wewe Mama Samia wanavyomtengeneza mambo anayoyafanya? Wakenya hujaona wanavyomdhalilisha Mama Samia? Hujaona?
kabisa.
Sasa ni ya kutengeneza, kana katengeneza, unaweza kusema kaoa, kumbe unaweza kukuta hajaoa. Ndio.
Sasa watu wamemweka na share.
Uwezi ukajua, uwezi kujua.
Sasa ameposti mwenyewe kwenye page yake, wewe hawezi
Sasa mimi hajanipostia huyu shehe, nitaenda kumuuliza, bwana nasikia kuna nini na nini, kama itakuwa ni kheri. Naam.
Na si alisema kwamba tayari ashamfungisha ndoa.
Mimi sijasikia, ndio unaniambia wewe. Mimi sijasikia jamani, sijasikia.
miezi minne iliyopita kwamba,
Na nikisikia nitampongeza mdogo wangu, kwa sababu mimi nishawashauri hawa mastaa wote waoe.
lakini una kipi cha kumshauri huyu?
Hawa mastaa waoe. Unajua vijana wengi vigizo wao ni hawa mastaa. Akitoboa pua kijana anatoboa pua, akivaa heleni kijana anavaa heleni. Hawa watakuwa masuli kwa Mungu hawa siku ya Kiyama. Kwa hiyo wakioa wote wale vijana wahuni wote na wao wataoa, kwa sababu wanafata mastaa, hawamfati mtume, wanafata mastaa. Wangefata mtume hao wote wakishaoa. Sasa mimi ninachotaka kusema, nitatafuta uhakika kama kishaoa mdogo wangu huyu Diamond nimpongeze, atakuwa akafanya vizuri. Zinaa nayo sio nzuri, sio kwa Diamond tu, kwa mtu yoyote. Na katika dalili za siku ya mwisho, yani dalili za kiyama, ni zinaa, kaumuluti, riba, kamari. Hizi ni katika dalili za kiyama. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Naam.
Hivi mtoto wa kiume wa Kiislamu kuvaa hivi inakuwa?
Kuvaa nini?
Ona huo msalaba huo.
Sasa mimi siwezi kusema sikapenda yeye avae. Yeye sikapenda avae. Ni yeye kapenda, lakini Uislamu hauruhusu.
Hauruhusu kuvaa msalaba.
Muislamu unavaje msalaba? Hauruhusu.
Kwa Diamond anakosea. Anaovaa msalaba.
Huyo botu ishasema siku nyingi anakosea, lakini ukiwaambia wengine watasema yuko kwenye show, kwenye nini. Inawezekana anavaa kwenye show, akienda msikitini anavua. Inawezekana show ndio inamruhusu avae, lakini Uislamu hauruhusu. Uislamu hauruhusu. Kwa sababu kukubali kuvaa msalaba ni kukubali Yesu kafa msalabani.
Okay.
Kuvaa msalaba ni kukubali Yesu kafa msalabani.
Kwani Yesu hajafa msalabani?
Na mtoto wa Mungu hawezi kufa msalabani, kwa sababu hawezi kukubali mwanaye anakufa yeye kamtizama. Haiwezekani. We mwanao anaweza, umemkuta anapigwa, wewe unaweza ukamwacha? Wewe mwandishi nakuuliza, una mtoto wako umemkuta watu wanampiga wanamchoma, wewe unaweza ukamwacha?
Uwezi.
Wezi.
Huwezi ukamwacha.
Kwa maana Yesu hajafa msalabani?
Sasa mimi sijajua, mimi nimesema tu ukimkuta mwanao anapigwa unaweza ukamwacha?
Uwezi kumwahi.
Huwezi kumwacha.
Kwa hiyo alokufa msalabani yule ni nani?
Mimi sasa sijui. Mimi sijui. Sijui.
Haujui.
Shehe, tunakutegemea kwa
Naam. Sijui, mimi sijui. Qur'ani inasema wa makataluhu wa masalaba walakin shubbiha lahu, kwamba hakumuua wala hakumsulubisha, walifananishiwa mtu mwingine.
Okay, hongera kwanza, ulimtengeneza kijana. Sasa hivi amekuwa anasaidia watu, analea watoto yatima, anafanya dua kubwa kubwa. Anaitwa Sharif Firdaus, mmoja kati ya wanafunzi wako.
Ambaye umewalea mwenyewe. Bwana, hiki ambacho Firdaus anakifanya sasa hivi, Sheikh, una kipi cha kuzungumza?
Anachokifanya ni kizuri kwa sababu anachokifanya. Kwa hiyo mimi namuombea dua, naona bwana aendelee na Mwenyezi Mungu ampe umri, na yeye hajaoa aoe. Atafute mtoto mzuri aoe, inshallah azae watoto na wao waje kuwa masharifu. Naam. Aoe.
Mtoto mzuri.
Na watoto wale atakayeoa waje kuwa masharifu.
Kijana wako hajaoa.
Anatakiwa aoe.
Hai Diamond kaanza kampita.
Sasa hiyo ya Diamond, mimi baba mimi namwambia huyu sio Diamond.
Diamond kaanza kuoa kabla ya kijana wako.
Diamond kwani unajua yule Diamond ana matatizo madogo. Unaelewa? Diamond ana matatizo yake madogo. Diamond akijirekebisha, bwana wala hana tatizo. Diamond analisha mayatima, anatoa sadaka. Diamond anasema mwenyewe alisema nimemsikia kaanza kuswali. Kwa ni mambo kidogo akiacha tu, akijirekebisha anakaa sawa.
Tuzungumzie amani tuliyokuwa nayo katika nchi yetu.
Naam.
Sheikh Mazinge, moja kati ya mashehe ambao mmetembea katika nchi nyingi duniani. Amani ya nchi yetu kwako na huko ambako uliwahi kutembea unaweza ukaizungumzia?
Hapa pana amani zaidi, na sisi tunaomba amani endelee kwa sababu nchi zilizotuzunguka zote, Burundi amani ilishatokea, Kenya walishawahi kuzipiga, Rwanda walishauana mwaka 94, Kongo sasa hivi ndio kuna mabalaa, Msumbiji kulishatokea varangati, kila sehemu. Kwa hiyo katika Afrika hapa ndio ni kitovu cha amani. Kwa hiyo lazima tulinde amani. Naona bwana tuombe dua Mwenyezi Mungu atulindie amani yetu. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi nchi zote zilizotuzunguka amani hakuna. Hapa ikiharibika maana yake sehemu ya kwenda hakuna. Na kutoka hapa mpaka Kongo ni mbali. Na ukifika kule unakuta kama haya. Umenielewa? Kwa hiyo ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani tuliyokuwa nayo. Kikubwa tunaombea usalama wa taifa. Jeshi la kujenga taifa, jeshi la ulinzi na usalama waimarishe sana hii amani tuliyokuwa nayo. Lakini wao hawezi kuimarisha amani kama hawa maraia watakuwa wehu, yani watakuwa machizi. Lazima na sisi tulete adabu, tulete akili, tujue hivi hiki tunachokifanya. Naona kwa sababu ya amani. Kwa sababu mwizi hawezi kuiba kwenye vita. Mwizi anaiba sehemu amani ipo. Kwa hiyo hata mwizi aambiwe huo wizi unayefanya unaiba kwa sababu amani ipo. Amani ikitoweka huwezi kuiba. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana. Na amani ikipotea kuirudisha inakuwa ni muda mrefu sana.
Wale wanaosema kinuke wale vipi? Kinuke
Wenda wazimu, wale ni wenda wazimu. Ukimwona mtu anasema kinuke, mtu yoyote ukimwona akili kinuke, akili haiko sawa. Kingenuka wakati mama yake ni mjamzito, yeye angezaliwa. Ndio hivyo, amani ni kitu ni kitu. Alafu amani, unajua amani ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema nayaumba matunda ya mdomo. Amani, amani, amani. Ndiyo manabii wote walipokuja wakawa wanaizungumzia amani. Kaja Musa anazungumza amani, Daudi amani, Yesu anakuja anaambia wanafunzi wake amani iwe kwenu. Anakuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asalamu alaikum. Yani amani ni kitu muhimu sana. Mimi nafikiri kwa mama yangu Samia, ili jambo naye linamuuma sana, kwa
Kabisa kabisa.
sababu hata kama mimi kwenye nyumba yangu bwana, likitokea jambo hili nitafikiria anayefanya hili jambo nani? Unaona bwana. Kwa hiyo hii tuiachie serikali yenyewe ifuatilie, kwa sababu kuna usalama na vyombo vya sheria na nini, wenyewe vitafuatilia, vitaona ni nani anayefanya jambo hili. Kama ni serikali wenyewe watajua ni namna gani waweze kulitatua. Kama ni watu, basi serikali yenyewe itajua ni namna gani. Lakini mimi hili sina, yani sina uwezo wa kuliongelea.
kama unaliogopa hivi.
Sio naliogopa ogopa, sio kama kwa naliogopa, sina uwezo wa kuliongelea kwa sababu hili jambo linafuatiliwa, ni jambo la kisheria ujue. Umeelewa eh? Hili ni jambo la kisheria. Unaona bwana, ni jambo la nini? La kisheria. Mimi siwezi kuingia in deep nikasema sijui.
Mimi nitasema kwa sababu linazungumzwa, basi serikali inafuatilia. Na kama serikali na unajua serikali yetu ni sikivu. Watu wanapiga kelele kunatokea hivi na hivi na hivi. Wewe unafikiri serikali inaweza kukaa kimya? Serikali ili jambo halipendi.
Mashaallah.
Kwa hiyo lazima lifanye utatuzi, na inshallah kwa uwezo wake Allah jambo hili litakwisha.
Mama Samia anafanya mambo makubwa sana katika nchi yetu.
Naam.
Kuna mengi ameyafanya katika nchi yetu.
Ndio.
Daraja la Kigogo Busisi kule Mwanza linakwenda kuzinduliwa mwezi huu.
Naam.
Mabarabara yanajengwa. Sheikh Mazinge, una kipi cha kumzungumzia mama kuelekea
Naam. Kwanza mimi nimpe pongezi Mama Samia. Unajua wakati daraja lile linajengwa ilikuwa wakati unaanza kuingia corona. Yeye alikuwa ni makamu wa rais. Watu tukawa tunashangaa ili daraja litaishaje? Lakini yule aliyekuwa rais marehemu Magufuli akasema ili daraja litakwisha. Sasa nachotaka kumpongeza Mama Samia mpaka kufika kwenda kugunduliwa kunani kufunguliwa, anatakiwa apewe pongezi kwa sababu kwanza imekwenda hela nyingi sana, limechukua hela nyingi sana, ndio daraja refu Afrika.
Takbir. Do. Mashaallah.
Ukiacha kumpongeza hapa Mama Samia, we ni roho yako mbaya tu, yaani umemdhulumu.
Umemdhulumu.
Angekuwa mtu mwingine
Do.
asingelimaliza daraja. Mimi nalijua lile daraja, mimi nimewahi kuvuka wakati nakwenda Bukoba. Bwana tunaingia kwenye pantoni, lakini sasa hivi ukishatoka pale kwenda kuvuka unavuka kwa gari. Kwa nini asipongeze huyo mama? Lazima mama tumpongeze, tumuombe dua afanye makubwa zaidi ya hili.
Mashaallah.
Oktoba tuna
Inawezekana, yani inawezekana mama kufanya makubwa zaidi ya hili. Na mama anania. Unajua yule mama, kwanza yule mama katika mafundisho yetu ya dini anajua kuna hadithi inasema kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Kwa hiyo ili Mama Samia liko katika moyo wake, naye ana hofu kwamba isije kafika kiyama akaulizwa, nilichukua ahadi kwa wananchi kutimiza hili, kwa nini sikutimiliza? Kwa hiyo ana hofu. Kwa hiyo nafikiri katika miradi yote iliyoachwa na marehemu na miradi aliyoanzisha, inshallah kwa uwezo wake Allah mama yetu ataimaliza, na sisi tunamwombea dua aimalize.